Ukiwa hauna roho wa Mungu, hauwezi kujua uliokirimiwa na Mungu. Na ndio maana ninyi wadada hamuombi Baba katika jina la Yesu, naomba unipatie mume. Hapana, ila ninyi na namna yenu ya kukaa. Yaani ili mume aje, unatakiwa ujue mimi ni mke wa mtu. Mke wa mtu ana sifa zipi? Mke wa mtu anakuwa na akili timamu, mke wa mtu hajibujibu ovyo, mke wa mtu anakuwa na hivi na hivi na hivi. Ukiwa navyo hivyo, mwanaume anayetafuta mke akikuangalia anajua huyu ni mke, anajua, hatumii nguvu nyingi. Dada, habari yako? Salama. Unaendeleaje? Naendelea vizuri. Unafanya kazi wapi? Sehemu fulani. Okay. Miaka yako? Miaka fulani. Ah, sawa, ameondoka. Naomba namba ya simu, umempa. Akikupigia simu, akiongea na wewe, anajua hapa kuna mke, hapa kuna mke. Kosa kubwa ambalo wadada wanalifanya sasa hivi, ambalo ni kosa kubwa ambalo wadada wengi wanalifanya, wadada wanataka mahusiano sio kwa sababu wana shida sana na mahusiano, ila kwa sababu ya uvivu wao kwenye kufikiri, uvivu wao kwenye kujitafutia maisha yao wenyewe. Wanatafuta wanaume kwa ajili ya kusaidiwa maisha, na sio kwamba eti kweli kabisa wanahitaji ndoa. Sio kweli. Dada wa miaka 21, ndoa ya nini? Ndoa ya nini? Unakimbilia nini? Mwanaume akiwahi kuoa ni sawa, kwa sababu ya malengo alionayo. Hataki kuvuruga, anataka aoe mapema ili aendeshe maisha yake vizuri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Maombolezo, yampasa kijana kuichukua nira yake angali bado kijana. Maana yake kijana, chochote ambacho ni mzigo wako wa maisha, chukua mapema ungali kijana, upambane navyo wewe mwenyewe.
Jana.
Kwa hiyo wanawake wengi, fuatilia ukweli kabisa, wanachoumia kwenye maisha ni wanapokuwa hawana hela, ndio usingo unawatesa. Ushaona mwanamke mwenye hela anahangaika mambo ya usingo? Wapi? Huu ni ukweli. Najua hamwezi kupiga makofi, hamwezi kusema amen. Lakini ukiona wige halijabadilishwa muda mrefu linawasha. Jamani, huyu jamaa siaji jamani. Hata ngao mpate kubadilisha kawigi. Huyu analalamika hivyo, mpe 200,000. Baby hana shida naye tena. Wadada wengi ambao wanalalamika mahusiano hawana au wanahitaji sana mahusiano, ni kinachofanya wanalalamika wanahitaji mahusiano. Ukifuatilia ukweli kabisa, hawahitaji mahusiano, wanahitaji msaada wa kusaidiwa nini? Maisha. Maana yake ni kwamba kuna namna wanahisi wanahitaji fedha alafu hawana namna ya kuipata. Msaada pekee, hiyo pesa inaweza ikaja free free, bure bure, ni wakiwa na nani? Na mwanaume. Kwa hiyo analalamika, mbona mimi sipati mwanaume? Anatongozwa kila leo, ila anaangalia mbona ili halina hela hili. Ndala tu hizi zimeisha. Hivyo unajua wanawake vizuri wewe. Mwanamke anaweza kalalamika, mbona mimi sitongozwi? Sio atongozwi, anatongozwa ila kila anayemfuata lala hoi. Njaa. Kwa njaa inamfanya aseme, mbona mimi sifuatwi? Unafuatwa, ila wanaokufuata sio wale unaowataka, kwa sababu wewe unalenga mfukoni na sio mapenzi. Wanawake mnaonitazama kwa njia ya mtandao, nataka niwaambie jambo hili. Mabinti ambao leo wanataka mahusiano, kama lengo lao ni ili kusaidiwa maisha, wanatakiwa wafahamu jambo hili.
Ehe.
Hawawezi kuyafurahia hayo maisha ya mahusiano kama lengo lao hasa walitaka mahusiano kwa ajili ya kusaidiwa nini?
Maisha.
Maisha. Kwa sababu unayempata utataka muda wote umfanye kuwa ATM machine yako, akupatie fedha, wakati kitu umefanyaje kwako, anataka maisha, hataki hela. Kuna tofauti kati ya maisha na hela. Mwanaume yoyote mwenye malengo, maisha yake yanaanza pale anapooa. Nazungumzia mwanaume mwenye nini? Malengo, yani mwenye kitu cha kufanya hapa duniani.
Malengo.
Maisha yake yanaanza pale anapooa.
Oa.
Kabla hajaoa, pale anaishi yeye. Anaishi tu, ila hajaanza kufanya maisha. Kuna kufanya maisha, kuna kuishi. Kuishi hata kuku wanaishi. Lakini kufanya maisha, mwanamke anaanza kufanya maisha anapojitambua, sio anapoolewa.
Amen.
Mwanamke anaanza kufanya maisha anapojitambua.
Jitambua.
Kuanzia mwanamke anapojitambua yeye ni nani, ndio anaanza kufanya maisha yake pale. Ndio maana kuna mwanamke hana mume, lakini anasomesha watoto ambao wamezalishwa bila mume, bila kuolewa. Ana uwezo wa kusomesha watoto wake, ana uwezo wa kujenga nyumba, anaweza kufanya biashara, anaweza kuwasaidia na wazazi wake kijijini. Nani huyo?
Mwanamke.
Mwanamke. Kwa sababu gani? Mwanamke anaanza maisha pale tu anapojitambua.
Jitambua.
Yes.
Mwanaume anaanza maisha, sio kuishi. Anaanza maisha pale anapooa.
Oa.
Unapoanza kuwaza nyumbani unga upo, nyumbani chakula kipo, nyumbani umeme upo. Hivi jamani, ikitokea mtu ameumwa na hela ya kumtibu, hivi ikitokea kwao kwa matatizo na nauli ya kumpeleka kumfanya aende, hapo ndipo mwanaume anapoanza maisha.
Maisha.
Geukie jirani yako kama ni wa kike, muulize umeanza maisha au bado unasubiri ujitambue?